To my channel. And also press this bell icon.
Kuna baadhi ya viongozi pale watatupisha sasa ili tuangalie na wengine ambao watakuja ili waje waiongoze Simba, kwa sababu sasa hivi Simba imekuwa ni kubwa. Simba ndio hilo.
Kina Mangungu hao.
Ya moja hapo ni huyo Mangungu uliyomtaja, wa pili Try Again, wa tatu pia semaji la CAF.
Yaani sio kwa ubaya, hadi semaji yupo.
Umeona? Ya, na ndio maana najiachia kwa sababu sizungumzi kwa maana ya ubaya. Naangalia mazingira ya utendaji wao wa kazi. Hawa ambao ni lazima.
Mpaka semaji.
Ya, si ndio nimewataja kwa sababu maana kuzungumza semaji.
Kuna maamuzi magumu.
Yani hao ni maoni yangu sasa, kwa sababu semaji inaonekana semaji naye anaenda zaidi kwenye yale wale watu ambao sio wanachama wa Simba, yeye ndio anafanya nao kazi zaidi. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaviingiza mle vinaenda kutuzuru kwa ufuatiliaji wangu mimi sasa. Kwa hiyo nimeona pia mzee wangu Mangungu pia ana hamu sasa kuwa mbunge, muda ushafikia. Anataka akawe mbunge akapate, yani akatumikie serikali sasa. Na muda ndio huu sasa. Kwa hiyo namuomba pia sio mbaya. Na ndugu yangu naye Try Again mwenyekiti wa bodi naye amezidi sasa kuwa mstaarabu sasa kwenye bodi. Ile bodi haitaki mtu mstaarabu kwamba ukipelekwa huku twende twende. Sababu gani?
Kina Siona.
Ya, nimeona nimetaja hao watatu angalau kwanza kidogo. Kwa wachezaji waliondoka wawili, na maana kwa viongozi sasa watatu. Sio mbaya kutupisha kwa sababu ile Simba ni ya watu wote na kila mtu anaweza kufanya kazi. Hata mimi Jabiri ninastahili ya kuwa kiongozi wa klabu ya Simba kwa sababu kadi ninayo. Umeona maana yake? Kama tukawa tunaangalia vigezo ni kadi, mimi Simba ninaweza. Lakini kwa nini sasa? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinajirudia rudia. Hivi vitu vikijirudia rudia vinatuumiza sana mtaani. Na sisi ambao tuko katika system kidogo tunahojiwa na watu wa kawaida. Anakwambia nyie mko na Ahmed Ally, mbona mmwambii? Mbona anazidi kufanya hivi? Sasa matokeo yake sasa nitamwambia wapi? Ndio inabidi nifikishe kwenye baadhi ya media kama hizi kwa kumuomba tu, ni brother yangu na ni rafiki yangu. Kiujumla ninaishi naye yani vizuri, lakini namuomba sasa. Kwa hatua hii sasa hata kama tutafuzu tutatolewa, sio mbaya kidogo akatupisha tukaanza na wengine sasa. Maisha yakaendelea.
Kwa hiyo hata kama Simba ikifanikiwa kufuzu, nyinyi tayari mnataka kumuondoa Mangungu na Try Again wawapishe kwanza kidogo.
Hilo tushalifanya tayari. Simba wafuzu wasifuzu, tunataka kuleta kacha yetu. Ya, alafu kuna wachezaji karibuni 7 pia. Dirisha dogo wataondoka.
Kiwemo nani?
Wa kwanza Shemaloni. Wa pili Inonga Baka. Watatu Shomari Kapombe.
Subiri twende taratibu shehe.
Ya.
Inonga Baka.
Ya.
Kauka fanya nini?
Ana masiala mengi kwenye pitch. Ya, na mpira hutaki masiala. Wewe unagongwa, unajigonga mwenyewe kwenye pitch afu unalala. Wewe nyavu ziko wazi, mtu anaenda kutia. Mshika hata mguu upate pena, kadi nyekundu au penalty. Tujue moja. Wewe unamwacha tu kiurahisi anaenda kufunga tu. Sasa maana yake nini? Maana yake hatua tuliofikia sasa ni hatua kidogo inatakiwa tuwe makini zaidi kwa sababu ni raundi ya pili ya ligi. Alafu pia tuna jambo letu, tunahitaji ligi. Haiwezekani timu haina hata uwanja wa mazoezi. Wewe timu haina hata vision ya mpira. Tunaenda kuchukua timu hiyo, inaenda kuchukulia kombe, sisi tunaiangalia, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wanachama wenzangu, washabiki wenzangu, mimi naomba kidogo tu mtanisamee. Na mimi nimejua kidogo kama wanaofanyaga wanachama wengine na wanashabiki wengine, sometimes wanajilipua, waangalie je itakuwaje. Maana nimeona signal ni nyingi sana, lakini mimi kwa sababu ninachoongea kiko moyoni, hizi signal naomba tu mniache kidogo. Kama itatokea lolote, basi Mungu atajalia nitaliepuka. Sababu Mwenyezi Mungu ukiongea ukweli. Shemaloni naye sasa anaenda kufanya kazi ambazo sio zake. Yaani hajimegee kipande chake. Umeelewa? Kwamba anaweza kuona mpira ule huko kwa shabaha naye akaenda hivyo hivyo sasa. Anazungukwa. Kwa hiyo bado sijaona kwamba anaweza akatulia hivyo. Lakini kama umeletwa, rudisha maiki ya watu. Kama hujaletwa, nisikilize, nipe nafasi.
Mwingine?
Kama umeletwa bwana, usiye karibu kibarua chako.
Mwingine?
Umeelewa? Kwa sababu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu tu, mwanadamu mwingine anamheshimu.
Mwingine?
Umeelewa? Nimesema Shomari Kapombe. Hiyo kwa sababu mwingine ni Saido, Saido amekosa umakini zaidi. Kwa hiyo ikiwezekana baadaye ifanyeje? Ifanyike hivyo. Kwa hiyo mimi ya kwangu binafsi katika kiu yangu ya kutoa ndio hiyo, na ndio maana sisi wengine tukiona sehemu wanazika na sisi tunaenda kuchukua chembe tunafanyaje? Tunazika. Siwezi kusubiri amalize kuzika niulize nani kafa. Haiwezekani. Pale pale na mimi naenda. Kwa hiyo umenileta hapa, ni kweli lazima waponde. Na kuponda hiyo ni jadi yao. Umeelewa? Kutokana na mazingira ambayo wanayo na waliolelewa. Unajua kila kitu kinategemea na jinsi ulivyo, ndivyo unavyoishi hivyo. Kwa hiyo na Yanga wameumbwa bila kuto kuheshimu vya wenzao, wao kazi yao kuponda tu. Basi wacha waponde. Kwa hiyo kuponda kwao kukataa, kikubwa tu hatukani, haavunji sheria za nchi, si ndio maana yake wamuogope Mwenyezi Mungu, basi waendelee. Hicho ndio tunachokiomba.
Kwani wanawaponda nini hasa?
Unajua Tanzania kuna vitu viwili, si ndio? Kwa shabiki wa Simba, wa Yanga wanaponda performance ya Simba, si ndio maana yake, na kosa kosa za klabu ya Simba kwenye hatua ya kupata magoli. Alafu wao wanajiona kwa sababu wametoa sare, kwa hiyo nao wanajiona kwamba tayari wako vizuri zaidi. Umeelewa? Kuto kujua kwamba haya ni mashindano. Kwa hiyo wako sahihi kusema ukweli kutokana na performance aliyoonyesha na jinsi Simba performance aliyoonyesha. Wewe Yanga na haki ya kuponda. Kwa hiyo wakiponda wao, sisi tunakuja tunasawazisha. Kikubwa zaidi mpira tu usonge mbele.
Tuzungumze kimpira na wala si kiushabiki.
Yeah.
Tukiweka Young Africans, tukiweka na Simba Sports Club, unadhani ni timu gani haswa ambayo inacheza mpira na unaonekana na unavutia hata machoni pa watu?
Kwanza Yanga siwapendi na siwaelewi.
Ya, yani siwapendi afu siwaelewi. Lakini kwa sababu umeniuliza swali na ni mwandishi habari, lazima niheshimu swali lako. Kwa sasa hivi ni Yanga kusema ule kweli. Kwenye pichi inavutia kuiangalia. Ya, kwa sababu unaweza ukaiangalia Yanga inacheza vizuri lakini ikafungwa goli. Umeelewa? Kwa sio kama nikiangalia Yanga basi naangalia Yanga inaenda kushinda tu. Hapana, nimeangalia Yanga na Azam. Si ndio manake? Assist wametoa wenyewe. Mbili. Je, singeangalia siku ile? Wai mimi ningefaidi, ningefurahi. Kwa hiyo swali lako zuri.
Lakini siku hiyo ulifurahi.
Ya, kwa sababu nimeangalia afu Yanga kawekwa na assist katoa yeye. Kwa hiyo nifurahi, lakini kwa uchezaji wao sio mbaya, ni mzuri zaidi. Kwa sababu kwanza Yanga ina wachezaji kidogo ambao ni wapambanaji. Unajua siku zote hebu fanya mambo yote lakini upambanaji uwe upo katika mwili wako, hata kwa jambo lolote. Hata wewe mwenyewe sasa hivi hapa ungekuwa unachoka kushika mic hapa, maana unaitwa sio mpambanaji, inabidi uidondoshe au mwambie bwana kata. Umeelewa clip? Lakini angalia unavyovumilia hapo. Ni kazi, japokuwa ni malipo ambayo yanakuja na furaha unafurahi, lakini pia ni kazi. Kwa hiyo Yanga ina wachezaji kidogo angalau ni wapambanaji, sio wazuri, umeelewa? Sio wakubwa, umeelewa? Sio wa gharama, lakini hao wameamua kujituma na kujitoa na kupambana na kuipambania nembo yao. Kwa hiyo tunawapa kongole, waendelee kupambana, lakini wanapofikia sasa hatua ya kutaka hela nyingi, uzuri wajitahidi kuandika barua za kuondoka pale Yanga, wasing'ang'anie, sababu Yanga ni sehemu ambayo itakiwa mchezaji apambane, ajitoe ili aonekane akalipwe nyingi. Yanga walipi tarehe 25 blaza. Yanga analipa tarehe 31. Simba analipa tarehe 25 kwa wiki. Kwa hiyo ina maana hao wachezaji wakishajiona wamekuiva sasa, umeelewa? Watoke sasa.
Kishajitafuta wakajipata.
Ya, watoke kwa staili yote. Kama mkuandika barua, kama mkwenda kwa rais, ni kwenda wapi, lakini shida waondoke. Lakini kwa Yanga sasa hivi waacha pambana ili tuwaone. Kwa hiyo Yanga mimi nawapa nafasi ya upambanaji, ni wazuri, wanapambana vizuri, waendelee hivyo hivyo, inaweza ikawalipa baadaye na japokuwa ishawalipa. Kwa hiyo waendelee hivyo hivyo.
Kabla hatujakwenda kuichakatua, kama si moja basi ni maswali yangu mawili alafu tukaizungumzie Simba. Pengine labda ili sakata ambalo linaendelea baada ya klabu ya soka ya Young Africans kukabidhiwa gari na miongoni mwa mashabiki kurudishiwa pesa zao, alafu serikali ikaamua kutoa gari kwa ajili ya wachezaji hawa kusafiri. Kumekuwa na mjadala mzito sana, kwa nini sisi Simba tumeshindwa kupewa ndege twende nchini Cairo kuisapoti Simba yetu? Huu mdahalo umekuwa kwa namna gani hasa? Kwa sababu hata pia wakati nimefika nilikuta mkijadili vitu kama hivi.
90% mjadala ni watu ambao sio wa mpira. Ukiona watu wanajadili masuala ya serikali, kwa nini natoa gari, kwa nini natoa inampa huyu? Sasa serikali ni ya nani? Na inambagua nani? Ni elimu tu itakiwa apewe. Kabla hawajatoa zile zawadi, serikali itume watu wa mpira kama kina Jabiri wakatoa elimu kwanza mtaani ili wajue maana gani kwamba watu wanapokea ile gawia na wanapewa. Yaani baadaye tufurahi serikali inatuambia sisi washabiki wa mpira miguu wa Tanzania hadi inatuletea gari serikali. Yaani Jabiri apande gari ya serikali. Maana yake ni kwamba serikali inatutambua sisi washabiki. Miaka iliyopita ya nyuma tulikuwa hatupewi hizi gari, zinaenda hizo gari zinaenda kwa viongozi. Hao viongozi wanawapa watoto wao. Umeelewa? Na wajukuu zao wananunulia madaftari. Lakini sasa hivi Mama Samia kupitia Wizara ya Michezo anatoa fedha kwamba hii fedha itoke gari washabiki waende 45. Na kweli mshabiki anapanda. Hata akipanda mshabiki wa Yanga mimi nafurahi kwa sababu nini? Ni moja ya serikali kitambulisho chake kwamba ile hela yetu tuliotoa, gari tuliotoa, washabiki wamefanyaje? Wamepanda. Na ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia, ukienda katika habari ya michezo watu wanamzungumzia mema. Kwa nini wanamzungumzia mema ni wakina nani? Sio wabunge, sio wanasiasa, ni sisi washabiki wa mpira wa miguu na ambao tuko mtaani. Maana yake zile vitu wanavyotoa Mama Samia mtaani vinatufikia. Kwa kwanza niwasifie serikali kwa kuwapa Yanga hicho walichowapa washabiki wa Yanga. Na washabiki wa Yanga nao wakitumia hiki kitu vizuri kwa sababu wamepewa na serikali. Ni moja ya utambulisho kwamba nchi ya Tanzania ikitoa kitu kinafika kwa walengwa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana wana Yanga kupewa ile gari. Waende tu, kwa sababu sio kwamba eti Yanga washabiki wamepewa gari ndio kwenye picha watakuwa wanazuia magoli. Kuwekwa kuko pale pale. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwanza, washabiki tunatambulika kuko pale pale. Watawekwa tu tena goli za kutosha. Umeelewa? Tuvumilie tu muda ufike. Lakini kwa shabiki kupewa gari, mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu kuna rafiki zangu mle wakina Alianga, kuna rafiki zangu mle kuna wakina Mpemba, Wawinja. Nimeona wamepanda ile gari, nimefurahi. Na mimi kesho kutwa nitaipanda tu hiyo gari ya serikali. Ina maana sasa hivi hata nao viongozi wa Simba wakipewa ile zawadi, wataileta moja kwa moja kwa washabiki. Umeona kama walivyofanya viongozi wa Yanga kuwapeleka, sababu mama serikali inapotoa zawadi maana yake hakupi wewe mshabiki, wanampa viongozi. Sasa viongozi ni utashi wake kwenda kuchukua ile zawadi na kuwaletea nyinyi washabiki. Asipoletea utalalamika wapi? Kwa hiyo hii mimi niwapongeze viongozi wa Yanga kwa kujali washabiki wa kawaida kama kina Jabiri na kuwapandisha kwenye gari wakaenda South Africa. Ina maana umezaliwa je kukanyaga South Africa? South Africa ni wilaya ndogo jue.
Umeelewa? Ukanyaga ndani ya South Africa maana umekanyaga Ulaya ndogo ya Afrika. Kwa hiyo ni jambo jema. Niwapongeze tu kwamba waende wakao tulivu, wasije wakaponyoka kwa sababu ya kupelekwa huko, basi nao akaponyoka akaingia ingia mitaani. Kule anaua, kule hakuambii samahani, sijui njoo kwanza, kule ananyonga. Kwa hiyo washabiki wenzangu wa Yanga ambao wameenda na hiyo gari wajikuta wakafanya ambacho kimewapeleka. Wakishamaliza kushangilia warudi kwa gari yao, warudi nyumbani. Lakini akijifanya ngoja hapa hapana, itakuwa wamemtangaza Mama Samia vibaya kwamba ameleta watu ambao hawana nidhamu, alafu mwisho wa siku wanafanyaje? Wanaingia kwenye mitaa kujifichia ficha, wabakie huku huku. No, South Africa kuna sheria zao na Tanzania kuna sheria zao. Sheria za South Africa na wakumbusha washabiki wao. Ukikutana nao umelala uani tu, wanachofanya ni shaba tu. Basi sasa kama hutaki kurudi, endelea kubakia huko kwa wewe mwana Yanga ulioenda. Kwa hiyo hilo ndio la kwangu mimi nawapa washabiki wa Yanga. Asante.
Bwana, turudi hapa sasa. Unamuona mnyama akifuzu hatua ya nusu fainali michuano ya CAF Champions League?
Mimi kiujumla kusema ukweli, na naweza nikajibu kwamba namuona anafuzu. Lakini unajua kitaalamu unapomwambia mtu unaona Simba anafuzu, maana yake umemwachia hewani ajibu swali moja. Lakini kimpira sasa hapana, Simba ana 1% ya kufuzu. Ana 1% ya kufuzu kumtoa National Real. Lakini pia ni moja ya heshima kwa Simba. Hii 1% sasa wachezaji wa Simba wakina Baka, wakina Che Malone, wakina Kapombe wasiende kuleta masiala sasa ili waipambanie 1% waweze kufanyaje? Kunidoubt mimi ambaye nimetoa 1% kwamba umeona ametoa 1% na sisi tumepambana tumemtoa National. Itakuwa ni jambo la mbolea. Lakini kusema kweli kimpira National Real nimewapa 99%, Simba nimewapa 1%. Lakini hii moja inaweza kafanya kazi pia tukarudi na nini? Lakini pia natarajia timu yangu inashinda na inamtoa, lakini kwa asilimia hizo nilizosema, hii 1% sasa ndio inaweza.